Na alimefia nyumbani kwake. Amefia nyumbani kwake, na jana usiku mimi nimeachana naye saa 4 usiku. Lakini majeraha mengi yalikuwa yanaonekana kifuani kwa sababu kulikuwa kuna alama zinaonekana kabisa kubwa kama mtu aliyepigwa na kitu. Machela zikawa zinamtoka damu nyingi mno.
Mwanaume mmoja aliyofahamika kwa jina la Silas Ndosi mwenye umri wa miaka 38, baba watoto watano, mkazi wa kijiji cha Ambureni, kata ya Ambureni, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo ndani kwake. Ndugu anaeleza Jambo TV kuwa mwili wake umekutwa ungali mtupu na akiwa na majeraha mbalimbali mwilini mwake. Mama mzazi wa marehemu anaeleza kuwa mpaka sasa hawajafahamu chanzo halisi cha kifo chake, lakini wana mashaka na aliyekuwa mke wake aliyofahamika kwa jina la Happy aliyofunga naye ndoa mwaka 2020, lakini baadaye waliachana, na kwa sababu walishazaa watoto watano, basi mke alikuwa anadai talaka na hivyo kupelekea kesi kwenda mahakamani, ambayo kesi hiyo bado ilikuwa inaendelea mpaka mauti ulipomfika Bwana Silas. Hivyo wanaliomba jeshi la polisi kuchunguza kwa kina chanzo halisi cha kifo hicho na wamshikilie mwanamke huyo kwa mahojiano zaidi. Mimi ni Baraka Lucas.
Kifo cha Silas, nimeamka asubuhi kwenda kumwamsha, ndio nikakuta Silas hayupo, nikakuta amelala, namwamsha hamna kitu, ndio nikaanza kupiga ukunga, ndio watu wakaja. Kwa sijui kitu kilichomla mtoto wangu. Yaani jana alikuwa mzima wa afya, nimeongea naye asubuhi jana, na jioni saa 11 alikuwa hapo kwake, nikaongea naye, alikuwa mzima, hana shida. Sijajua kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro wake na mkewe. Silas ameoa mke, mke ndo akaenda mahakamani, mke akaondoka nyumbani bila ugomvi wowote. Kaamka akaenda sijui huko alikoenda. Baadaye akaenda mahakamani akamshtaki mume, ndo akafanya kesi akampa mume talaka. Alipompa mume talaka akasema sasa wanakuja kugawanya mali, ndo wakaja wakashika eneo langu lote na nyumba aliyoikutaga na nyumba aliyojenga na Sila, wakaja wakachanganya nyumba zote, akaandika, akapita na mpakani akaandika eneo langu lote. Alipomaliza nikaja hapa nikakuta barua zimeandikwa eneo limeshikwa na mahakama. Ndio nikaamka na zile karatasi kaenda mahakamani Majache, kaenda kuambia jamani, nimekuja kuleta lalamiko, eneo langu limeshikwa na hilo eneo sio la wanandoa, hilo eneo ni la kwangu, nimeachiwa na mume wangu. Basi nikaambiwa andika barua ya kusitisha, nikaandika barua, tukaanza kesi Majache. Siku ya mwisho nimeshapeleka mashahidi, kaulizwa wewe una mashahidi? Akasema sina mashahidi, lakini nina ushahidi. Siku ya kuleta ushahidi akaleta barua iliyoandikwa mirathi ya mzee Gideon. Kwa mzee Gideon ameandika mirathi kabla hajafa, ndio barua alienda nao mahakamani. Nikamuuliza, mbona wewe barua umetoa wapi? Kwa sababu Gideon alipokufa ulikuwa huko kwenye boma langu. Akasema ni kijana ni Silas ndo amenipa. Basi nikamwambia hakimu, hii barua sijui kwa sababu hatujawahi kukaa kikao cha eneo hata baba akiwepo. Basi hakimu nikamwambia, hakimu akasema tutasoma hukumu tarehe 2. Nikamwambia hakimu, unasomaje hukumu kabla mtu hajaniletea mashahidi aliyoandikwa kwenye hii karatasi? Kwa sababu hiyo karatasi aliyotoa imeandikwa mirathi na sahihi yangu ipo, sahihi ya mzee wa ukoo, sahihi ya jirani, sahihi ya shemeji yangu, sahihi ya watoto wangu. Kwa hiyo eneo ni eneo la Silas halali. Nikamwambia mimi sijawahi kuona hichi kitu wala sijawahi kusikia. Kwa hiyo naomba mashahidi aliyoandikwa hapa niletewe. Hakimu akaniambia hamna, utakutana nacho siku ya hukumu. Siku tulivyoenda ya hukumu, Ule dada akaambiwa wameshinda wao na Silas kwa sababu wameleta kielelezo. Nikaja nyumbani mimi nikaamka nikaenda kukata rufaa. Baada ya kukata rufaa nikaenda ofisi ya kata, ofisi ya ardhi. Nikawaeleza, wakaniambia tunaweza kuleta mashahidi. Nikamwambia yeye wapo. Nikamwambia nipeleke mashahidi, nikapeleka. Naye akaitwa. Wale mashahidi wakajieleza, akasema sisi hatujawahi kukaa kikao kwa mzee Gideon akiwa hai au amekufa. Kwa hiyo sisi hatujawahi. Huyu mtoto ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo kitu tunachojuaga sisi kwetu kimila, mtoto wa mwisho siku ya 40 ndo anapewaga eneo lake. Kwa hiyo mtoto hajawahi kupewa eneo. Sikia hata akisema. Basi ikawa sasa tumeenda mahakamani, kesi iko mahakamani, ilikuwa isikilizwe kesho kutwa tarehe 15. Pamoja na Silas, kwa sababu Silas mimi ndio mlalamikaji, namlalamikia Silas na mke wake kwa kuniletea kuninyang'anya eneo langu ambalo sijawapa. Lakini Silas amesemaga mko mahakamani, yeye eneo hajapewaga na baba yake, nyumba anayoishi iliyoandikwa hiyo Silas aliofia. Akasema hii nyumba nimepewa na baba nikaishi kabla sijajenga. Kwa hiyo eneo sijawahi kupewa na nyumba ni ya baba. Lakini binti akasema nyumba ni yao, wamepiga matofali akiwa na uhusiano na Sila kabla hajaolewa. Nikamuuliza, wewe hii barua umetoa wapi na wakati baba amekufa ulikuwa huko kwenye hii boma? Akasema barua amepewa na Sila. Huyu dada amekaa kwangu miaka 2 tu, mwaka wa 3 akaondoka, ndo akataka talaka. Niua kwa sababu mtoto hajaumwa na hajawahi kuumwa hata siku moja. Kwa hiyo hajawahi kuumwa, sisi tunahisi tu mgogoro labda umeleta shida. Kwa sababu unajua ukikosa amani na mtu huwezi kujiamini. Hatujui kwa sababu tumekuta mtu amekufa, hatujui kafa kafaje. Ndio maaskari akaja kumchukua. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunasubiri taarifa ya vipimo.
Kijiji cha Ambureni, kata ya Ambureni na wilaya ya Arumeru. Ni mzaliwa kwanza katika familia ya Mzee Gideon Sumuni Ndosi ambaye kwa sasa ni marehemu tangu 2019 mwezi wa 8. Majira ya leo asubuhi nilikuja kuitwa nyumbani kwamba mdogo wangu ana hali mbaya, anaumwa. Nilipotoka kwangu kuna kaumbali kidogo kutoka nyumbani kwake na kwangu. Nilipofika nilikuta hali tayari imeshabadilika na amefariki. Basi baada ya kufika asubuhi hiyo tulivyoona kwamba kuna sintofahamu, tulijaribu kuangalia nini tufanye, tukaona kwamba kuna viashiria ambavyo sio vya kiusalama. Tukaona ni vema tukashirikisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kuona nini ambacho kimetokea. Hatimaye mdogo wangu aliondoka kaenda polisi na baadaye akaja na maaskari, na maaskari wale waliweza kuja wakafanya upekuzi na kukagua mwili. Walichokikuta ni wao wanajua. Lakini baada ya hapo walitushauri kwamba tuchukue mwili sasa, mwili uchukuliwe kwa ajili ya kupelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Na tumefanya hivyo na tumeondoka tukiwa na maaskari, tumefika Mount Meru na hatimaye tulirudi polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tumemaliza mahojiano na tumeachia jeshi la polisi utaratibu mwingine ambao utaendelea. Kwanza kabisa mdogo wangu anaitwa Silas Gideon Ndosi. Ni mdogo wangu wa mwisho wa kiume katika familia. Ni mtoto wa pili kutoka mwisho kwenye familia ya mzee Gideon. Silas alikuwa sio mgonjwa kabisa. Hakuumwa kabisa. Silas amekuwa ni mtu anaendelea na shughuli zake za kiufundi, anafanya kazi za ufundi za kujenga. Lakini mwanzo alikuwa ni dereva wa kuendesha magari haya ya mchanga. Na alimefia nyumbani kwake. Amefia nyumbani kwake, na jana usiku mimi nimeachana naye saa 4 usiku kwenye eneo la msiba ambao uko jirani hapo, ambayo kuna bwana alifariki pale. Na ameshiriki na nguvu kazi na vijana wenzake kwa ajili ya kusaidia pale msibani, kuchimba kaburi, lakini pia kuna shughuli ndogo ndogo zile za pale kwenye mazingira yale ya mahitaji ya kibinadamu. Kwa hiyo kimenisikitisha kwamba asubuhi nakuja naambiwa mdogo wako anaumwa, kitu ambacho nimeachana naye usiku.
Kitu ambacho mimi sijawahi kuona akiwa anaumwa. Mwili wake ulikuwa na majeraha maeneo ya kifuani, lakini pia kwenye mgongo kulikuwa na mikwaruzo ya kutosha, na jeshi la polisi pia wameona kwa sababu walikuwa wanamgeuza kwa ajili ya kumchunguza. Lakini majeraha mengi yalikuwa yanaonekana kifuani kwa sababu kulikuwa kuna alama zinaonekana kabisa kubwa kama mtu aliyepigwa na kitu. Lakini pia baada ya hapo, kilichokuja kusikitisha ni kwamba baada ya uchunguzi wa maaskari walimtoa akamweka kwenye machela yao, lakini ile machela zikawa zinamtoka damu nyingi mno masikioni, kwa kupitia masikio, kwa kupitia pua, kwa kupitia mdomo, kitu ambacho pia kilitushtua, kimetupa mshtuko nini kimetokea. Lakini mpaka tunafika Mount Meru bado damu zinaendelea kuchuruzika kwenye gari la polisi. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyokuwa. Silas hajawahi kuwa mgomvi, ni mtu ambaye hajawahi kugombana na mtu, ila katika maisha yake alifanikiwa kuoana na mke wake aitwaye Happy Lameck, mtu wa Haydom Mbulu, akafanikiwa kuzaa watoto wawili. Baada ya mtoto wa pili walioana na Silas miaka 2020 kama mume na mke. 2021 wakaanza migogoro ya ndoa, mgogoro ambao umeleta shida na sintofahamu, kwa sababu mpaka tunavyoongea hadi sasa kesi iko mahakamani. Kesi iliyokuwa ya msingi mahakamani ni yule mwanamke alienda kumshtaki mume wake kwa ajili ya kudai talaka, na mahakama ile alipeleka mahakama Maji ya Chai ya mwanzo, na mahakama Maji ya Chai iliweza kumpa yule mwanamke nguvu ya kuvunja ndoa kwa ajili ya viashiria mnavyosema kwamba vilionekana kisheria. Lakini tulikata rufaa, Silas alikata rufaa ikaenda mahakama ya wilaya Sekei chini ya Mheshimiwa Itikija Nguvava. Kesi ile ilitupiliwa mbali kwa sababu kulikuwa na viashiria vya ukaribu wa hakimu wa Maji ya Chai na hakimu wa wilaya Itikija Nguvava. Jambo ambalo lilitupa shida ni kwamba Itikija Nguvava tulishamkuta na huyo binti kwenye baa moja hapa maeneo ya kwetu, barabara ya Komaretu, stendi ya Komaretu, baa maarufu iitwayo Sipak, akiwa na huyo binti ambaye ni Happy Lameck, mke wa marehemu Silas kwa sasa, alikuwa mke wa marehemu, wakiongea na kupanga mipango kwa ajili ya kesi ile. Na baada ya hapo Nguvava alirudi mahakamani kwenda kutafuta lile faili likawa chini yake, na wakati huo kesi ilikuwa bado haijapangiwa hakimu. Huyo mwanamke sio Silas peke yake. Mimi mwenyewe kama kaka yake alishatamka mahali kwamba anatamani siku moja asikie nimekufa au mama yangu amekufa, ili kwa sababu sisi ndo tunamzuia kufanikiwa jambo lake. Na ni kweli kabisa kwamba mimi kama kaka mkubwa nimekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutetea ardhi ya marehemu baba yangu ambayo iliachwa kama sehemu ya familia na sio sehemu ya Silas na mke wake. Mpaka sasa hivi sina taarifa zozote za kushikiliwa, na mpaka sasa hivi naamini tu kwamba hajashikiliwa, kwa sababu nimetoka polisi muda si mrefu, kituo cha polisi Tengeru, walikuwa wanaendelea na mahojiano na kuandika na maelezo. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria